Tumekuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba Jumapili ya leo unachomoza katika mazingira ambayo Mungu alitamani uchomoze. Na kikubwa tulichokuwa kimetuleta pamoja ni kupata maarifa, kupata neno la Mungu, kupata neno la uzima, kupata neno la maarifa ambalo linaweza kusaidia wewe kupiga hatua kila inapoitwa leo. Pasipo kupoteza muda, niko pamoja na Evans pamoja na Dr. Elie asubuhi ya leo. Dr., habari ya asubuhi?
Salama babu Sam.
Habari ya familia?
Wote wazima kwako?
Kwangu ni salama kabisa.
Bwana pewe sifa.
Amina. Wewe natumaini peke yako hujambo.
Mzima mwanangu, lakini unaishi na watu hey.
Ni mzima kabisa. Naishi na watu wazima pia.
Amina.
Karibu Dr.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tunaongelea mawazo. Well, tunaposema urafiki ni mahusiano ya kati, ni mahusiano ambayo yanafanya kazi kama canal, kama mfereji, ni channel ambako unaweza ukachannel energy, nishati. Tunaishi katika ulimwengu uliopotea kupitiliza, haswa kwa sasa na utandawazi, kwani wanadamu ukiwapa fursa ya kuongea ndio utasoma tumepotoka kiasi gani. Platform, watu wanavyo react, interact, wanavyozalilishana, wanavyotukanana, watu wanasema chochote na kadhalika. Tunaishi katika ulimwengu ambapo kwa sasa asilimia kubwa tunaji-identify na miili yetu na vya kwetu vile vile. Asilimia kubwa ya watu tunadhani mwili ndio wewe, kumbe tushafiwa. Labda unayetutazama sasa hivi ushafiwa na wazazi kama sisi, ushafiwa na mtoto na kaka, dada na kadhalika, na ulikuwa nao kama tulivyo sasa hivi. Manake mtu yeyote ambaye ameanza kupevuka katika mind, katika spirit yake, ni yule anayeweza kwamba anayeelewa kutokuji-identify na vya kwake. Urafiki pia unakwenda hivyo. Identification. Tulisema kuna watu marafiki, hapo ni umati. Kuna umati unaoweza kukuletea influence kali mno maishani, wanaokuzingira watu wale wanaweza ni kanal, ni mfereji, wanaweza wakakuhamishia nishati yao kwa kasi mno wakiwa karibu. Tulisema urafiki ni ukaribu, na umuhimu wake katika kitengo hicho cha urafiki na watu wengi, tulisema inabidi wewe uelewe ni wajibu wako kuwachagua kuwa rafiki, ni wajibu wako kuwafanya rafiki. Kwa lugha nyepesi, ni wajibu wako wewe kudhamiria kuwakaribia. Usipodhamiria kuwakaribia wewe utafeli, kwani influence yao itakuwa tawala kwako. Anayepokea kwa uthabiti na anachuja ipasavyo ni yule ambaye amejihusisha kikamilifu na uhusika wake ni thabiti. Asilimia kubwa ya watu, kuna watu wamekusogelea, wamekuzingira, lakini wewe unawaita rafiki bila kuwa na nia hata ya kuwa nao karibu. Endapo mambo yatakuwa ndivyo sivyo, moja kwa moja wewe utareact tofauti, uta decline responsibility. Ndio maana leo tunakuta watu wengi wanalalamika, nimeonewa, nimetendewa hiki na kile. Watu wana decline responsibility wepesi, kwani hawakujiengage kikamilifu awali. Mambo
Kama hawa watu, kundi la watu wana nishati hasi, tuwakaribie au tujizuie, tufanye nini? Kwa sababu kuna mazingira ya kazi. Mfano unajikuta unasoma shule ambayo watu wanafanya bullying, au shule ambayo watu wana, au uko kwenye mazingira ya kazi ambayo unalazimika kufanya kazi, lakini asilimia kubwa wambea, waongo. Hapo unafanyaje hapo?
katika wingi kuna wengi, katika wingi wa watu kuna wengi, na katika wale watu unaofanya nao wana negative influence.
Watu na wengi.
Since wewe ndio unachagua, utakosa wawili watatu ambao utazamiria kuwa karibu nao.
Ndio.
Hakikisha tu umechagua.
Hiyo ni ya kwako sasa.
Yeah. Hakikisha tu katika ofisi mnapofanya kazi wote ni colleague, kwani ndugu mtazamaji, kuishi kwa mustakabali ni muhimu mno. Uelewe unafanya nini na kwa nini upo hapo.
Ndio maana siku nyingine muhimu sana maishani mwa mtu ni siku natambua kwa nini. Kuna siku ulizaliwa ni muhimu, siku ya kifo ni muhimu, na kuna siku ya kuishi. Katika kuishi kwetu, siku muhimu ni siku unatambua kwa nini ulizaliwa. Na ukiwa ofisini inabidi uwe na uwezo wa kutambua na kukumbuka kwa nini uko hapo ofisini.
Muhimu sana.
Kama tuko hapa Chomoza, tuko hapa kwa nini? Ninavyoongea hapa, naongea kwa mipaka, nikiwa najua tuko Chomoza, alafu kipindi hiki tuna na malengo gani? Tunapoongea hapa tuna mipaka. Fuatilia dunia leo, kuna mipaka ndio inakosekana, kwa sababu watu wengi hawaelewi kwa nini. Anaongelea siasa, mpira, anaongelea maisha ya watu, na hasa wanaoongelea maisha ya watu wengine kwa asilimia kubwa ndio tunao wengi, wakereketwa na machawa, wale wanaofuata wengine, wao wenyewe hawana mustakabali. Ndugu mtazamaji, unakwenda ofisini kwa nini? Unakwenda kufanya kazi. Zingatia kazi uliyokwenda kufanya. Haujaenda kutafuta marafiki. Ukaribu wote unaoweza kupatikana ofisini ni kwa ajili ya kazi kwanza. Sasa urafiki ni chaguo lako. Unachagua wawili watatu ambao unaweza ukawasogelea karibu baada ya kuwasoma thoroughly, na choice yako ought to be judicious. You ought to judiciously choose nani atakuwa wanani watakuwa karibu na mimi, na hawawezi kukosekana. Sio wote uweke kwenye kundi moja, ofisi hii ya wambea. Hata katika kinyesi mbolea inapatikana. Uweze ukasema ofisi nzima watu wote wabovu, uweze ukasema watu wote hawafai, kama huyo kipofu ambaye Yesu alimponya, alafu anaona watu wote kama miti.
Kama miti.
Manake hakuna tofauti, huyo hajapona sawa. Ukipona utaelewa kuna tofauti. Na mwenye hekima ni yule anayetambua mema ndani ya mabaya, anatambua mabaya ndani ya mema, kwani ni mti ule ule. Na kuna pointi ambayo ningependa tu specify pia, itatusaidia katika chaguo, unapochagua marafiki wakiwa wengi, ili waweze kukupa pia nishati yao. Kila mmoja unahitaji wa kukuchaji. Ukijizungusha na watu ambao walalahoi, walevi, wala madawa ya kulevya, watu washerati, watu waongo, walaghai, matapeli, walalamishi, type ya watu unaojizungusha nao, hiyo type ndio itakutawala pia wewe.
Walalamishi
Kwa hiyo katika choice itatusaidia kuelewa kwamba, ndugu mtazamaji, mabaya sio mbaya tunavyokudhani, mema sio mema tunavyodhani, kwani ni knowledge, ni matter of judgment. Watu wengi wanadhani evil ni shetani. Hiyo ni theology, iko higher level. Naomba pay attention. Mwenyezi Mungu ni source ya knowledge ya good and evil. Mungu muumba. Test ya umungu wa mtu ni katika uwezo wake wa kutumia hekima, uzima ndani mwake kubalance mema na mabaya. Image hiyo inapatikana kote kote. Ilianzia pale ambapo palikuwa na utakatifu kamilifu, bustani mwa Edeni. Katika bustani mwa Edeni kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
na mabaya.
Aliyeuweka huo mti ni muumba Mungu Baba, sio shetani.
Sio shetani, sio shetani.
Are we together? Aliyeuweka huo mti ni Mungu muumba. Ondokana na dhana ya kuweza kwanza mema na mabaya, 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 mabaya hivyo. Na leo kila siku watu wanapambana. Fuatilia watu wanaopambana sana na mabaya ndio wanaokutwa na mabaya, kwa sababu mabaya sio ya kupambana nayo, bali ya kutambua, kwani ni ujuzi.
Ukiwa unajua ni kwa ajili yako, unachokielewa ndio unaweza ukafundisha, kwa sababu ni mti wa kujua mema, the tree of knowledge of good and evil. Ilikuwa na divinity ndani mwake, ni umungu pia. Amri 10 kuu Bwana alipompa Musa ilikuwa pia hapo hapo kwa tunda, kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Amri 10 kuu inakwambia usiibe, uelewe tofauti kati ya mema na mabaya, lakini wanakuelekeza nini usitende. Bwana Yesu alipokuja akaelekeza nini utende. Are you getting the nuance? Kwa Musa Mungu alimwambia nini asifanye.
Yesu asema nini ufanye?
Yesu anasema nini ufanye. Manake Yesu alirejesha mti ule wa uzima ambao Mungu alizuia Adam, aliweka kerubi wasisogelee huo mti. Kwa sababu ukiwa na ujuzi wa mema na mabaya alafu na uzima, uko balanced, umungu wako kamilifu. Ndio maana waliookoka haswa ni wale ambao wanaweza kuelewa namna ya kuchambua mema na mabaya, kwani haya yanatembea pamoja. Unaweza ukaconfuse mema kwa mabaya na unaweza ukaconfuse mabaya kwa mema. Kuna jambo, kuna mtu uliona kabisa anafaa akaja kuwa evil. Kuna yule uliona kabisa hafai akaja kuwa good. Manake uwe makini. Are we getting there?
Yeah.
Shetani anatumia uwerevu wake, ndio maana sifa kuu aliitwa naye ni mwerevu, kitabu cha Mwanzo. Anatumia uwerevu wake kuwapotosha watu katika discernment, uwezo ule wa mwanadamu kuchambua mema na mabaya. Shetani anakuja kuchezea pale pale, ndio inaitwa majaribu, vishawishi. Shetani anakushawishi akupotoshe, upoteze maana, uone mema mbaya, uone mbaya mema. Are you getting that? Ndio maana utakuta watu ambao wamepotoshwa na Ibilisi, Lucifer, wanaweza sasa kutenda mabaya wakiwa wanadhani wako right. Wahalifu wanaoharibu taifa, wanaoharibu watu, wanaoharibu makanisa, misikiti, misinagogi, wanaoharibu jamii, wanadhani wako right. Ibilisi ameteka nyara fikra. Ndo kazi ya Ibilisi. Lakini chimbuko la mema na mabaya ni Muumba mwenyewe. Kwa sababu pasipokuwa na mema na mabaya katika ujuzi wako, uwezo kalima kwa wakati. Majira, kuna majira mazuri kwako kwa wakati ule, majira yale yale yatakuwa mabaya kwa wengine. Kuna wengine baridi inafaa wakati wa winter, lakini kuna wengine baridi haifai,
Baridi hiyo hiyo.
baridi hiyo hiyo. Kuna wengine mvua inafaa na kuna wengine mvua haifai. Nadhani tunapata picha, ndugu mtazamaji mpendwa, ili tusiwe na confusion endelevu. Matumizi ndo kazi. Ndio maana utakuta miujiza yote Musa alifanya, watu wa Farao nao waliweza kureproduce.
Mule mule.
Lakini tofauti ilikuwa ya Musa ilikuwa na ya kwao sio ya kudumishwa. Turudi hapo, tulikuwa tunaweka tu mwanga uelewe kwamba mema na mabaya ni nyeti mno katika bustani, katika maisha yako. Mwanadamu yeyote anayetembea na choo tumboni, lakini asomeki yeye ni choo. Mwanadamu yeyote ana mkojo mwilini asomeki kwamba ana sumu. Mema na mabaya inabidi wewe uelewe kubalance. Una balance vipi? Hekima. Tutaendelea kujifunza kwa neema yake Muumba. Kumbuka daima, tume scroll, just scratch the surface, you never know who's watching, ili tusipoteze, watu wasipotee zaidi, lakini umeshapata picha. Bustani mwa Edeni aliyeweka mti ni Mwenyezi Mungu.
Shetani aliukuta ule.
Wake mema na mabaya sio shetani,
Yeah.
Ni Mungu mwenyewe.
ni mwenyewe Mungu anaweka pale.
Choo na mwili vinaenda pamoja kwa mwanadamu. Hapo ndo nimeelewa kabisa.
Hapo ndio umeelewa kabisa.
Kabisa.
Chaguo katika watu unaoishi nao, usione tu wale wanao impress ndio wanafaa, lakini wewe mwenyewe ukipima, ukijipima, naweza nikaishi na hawa, naweza nikakaa nao, nikamudu nao, nikawamudu. Na tabia zako pia zinachochea mwendelezo wake bora. Wakuwachagua ni wale marafiki walio wengi, ni wajibu wako. Ndio maana tumesema ukiona mtu anashiriki misiba, kwenye harusi anachanga, kwenye msiba anachanga, kwenye yani wale wote ambao umejisogeza kwao, yani wewe umedhamiria kuwa nao, watakuwa nao. Sio kamilifu. Mtu wa watu akifiwa, watu watakuwepo. Mtu wa watu akifa, watu watakuwepo. Maana yake hapo katika umati wa watu ni choice ya kwako katika wingi wao. Unawatreat vipi watu kwa ujumla wao. Leo tunaona wasanii wengi alifanikiwa kabisa kama maarufu, alafu kapotea ghafla. Nifuatilia treatment yake. Msanii yeyote anayedumu katika top ni yule ambaye watu anawathamini, hata kinafiki. Anawaonyesha watu mna umuhimu kwangu na wathamini, unawapata wengi. Ukitambua thamani ya watu, unachagua kuwa nao, utakuwa na marafiki wengi kwa maana ya ukaribu na wewe. Lakini tuna distinction hapo ndani katika usafirishaji wa mawazo. Wale ambao wewe umewachagua, wewe una responsibility ya kuwabeba na wewe una responsibility ya kuwa influence, sio wao kukushawishi.
Peke yake.
Watu umati ukiwa na kushawishi, ina maana wewe hujachagua kuwa nao, wao ndio wamekusogelea kwa jumla, wanakushawishi wepesi. Ndio utakuta mtu mmoja alikuwa na tabia sawa, anakaa miongoni mwa wengi ambao wana tabia mbaya, hawamuathiri kwa sababu bado anajiisolate na wao. Wewe ukichagua kujiachia kwao, wanakuathiri kimawazo yao. Distinction inakuja, mtu rafiki mmoja, yani kati ya wengi kuna mmoja. Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini miongoni mwao kulikuwa na mmoja alikuwa anaitwa Yohana. Yohana alionekana kuwa karibu na Yesu zaidi ya wale waliokuwa karibu naye. Huyo hapo ni mtu rafiki. Huwezi ukawa nao wengi. Katika kuishi kwa mtu statistically, katika in terms of psychological point of view, inaonekana kwamba mtu anaweza kuwa nao 10 tu, hao ambao wanaweza kawa karibu mtu, na unaweza ukawa naye moja kwa mwaka, kwa miaka moja tu, yule yule. Tofauti yake ikoje? Prior tuseme huyo mtu mmoja ambaye ni rafiki yako ni tofauti katika chaguo na marafiki, watu rafiki. Mtu rafiki ni huyo mtu mmoja ambaye amequalify tofauti, kwani wale umati umewachagua wewe, lakini huyu mtu mmoja amekuchagua yeye. Miongoni mwa wale uliowachagua, yeye huyo mmoja amekuchagua wewe. Ndio mtu rafiki. Ukiangalia maandiko katika Agano Jipya, sababu Waebrania wanasema Biblia ya kwao Agano Jipya, tuite hivyo hivyo tu. Agano Jipya, aliyeandika mambo yaliyojaa ufunuo ni yule aliyekuwa mtu rafiki kwa Kristo. Kuandika kwake, mitume wote walianza Yesu alizaliwa vipi na kadhalika na genealogy, lakini yeye ameanza moja kwa moja hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hebu angalia anavyoanza introduction. Ina maana katika connection yake ndani ya spiritual realm alikuwa higher John, Na mambo aliyoyaandika, ukisoma maandiko yake ni tofauti na Paulo, ni tofauti na Petro, ni tofauti na mitume wenzake.
Kwa sababu ya karibu.
Yeye ndio alikuwa karibu na Yesu.
Kwa karibu na
Yeye mwenyewe Yohana sasa ndiye aliyemchagua Yesu. Bwana Yesu alimchagua na yeye Yohana akamchagua yeye kati ya wale 12, yeye akamchagua zaidi. Kuna watu umewasogeza karibu na wewe, kwani wewe unawathamini, lakini kuna mmoja kati yao ndiye aliyekuthamini wewe in return. Huyo amekutambua. Marafiki ni wale uliowatambua, lakini rafiki, mtu rafiki ni yule ambaye amekutambua. Huyo hapo anasomeka kwa sifa hizi. Marafiki wanaweza wakakuacha wakati vurugu inaanza hivi, wanaweza unashangaa wapo. Lakini mtu rafiki, ukosee kosa la balaa dunia nzima imekupinga nalo, huyo mtu rafiki atakuwa na wewe tu, asalitiwi na wewe, umkosee uwezavyo, huyo mtu yupo. Umungu thabiti unasomeka kwake kama Mungu alivyosema, I will never forsake nor abandon you. Ndio rafiki mwenyewe. Unaona huyo wimbo tunaoimba, what a friend we have in Jesus, ukifuata maneno yake ndio rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia.
Biwaja pia.
Ule wimbo ni balaa, yani nikiusikia ule wimbo tulikuwa tunasikia tukiwa wadogo. Tenzi zina power kuliko nyimbo zetu za biashara hizi za kuzusiana mambo, za kutupiana mawe. Mulizani nitadidimia, mumekoma. Ndio upotoshaji huo, kwamba unafikiri uko sawa, kumbe umeshaingia upande mwingine, umeshatekwa. Turudi hapo kwenye nyimbo zingine, uweze ukaweka afu ukalala.
Inakata usingizi.
Yaani ukiweka inabidi uwe macho. Inabidi uwe macho usikilize, uongeze hasira against wale watu ambao walizani utadidimia. Ndugu zangu, unashindana na nani? Dunia hii hapa tumekuja kwa muda, tunapita. Usipoteze muda.
Yeah.
Wewe usipotaka kwenda, muda unaenda.
Katika huu muda mchache ulionao.
Muda mchache furahia. Watu wengi hawajui amani, ndio maana kwenye makaburi wanaandika rest in peace. Asilimia kubwa ya watu tangia azaliwe ajue amani, hadi afe wanamwandikia tu kama maandishi kinafiki tu. Jua amani sasa hivi, ndugu mtazamaji, kwa watu wote kuna mmoja amekuchagua. Bahati mbaya, ukosefu wa maarifa ndio wale ambao hatuwatakagi, ndio wale ambao hatunaga uhakika nao. Yaani wale ambao wanakupenda haswa, una muda nao, unawaona wabaya. Kumbuka neno tulilosema hapa kwamba shetani ana trigger mind yako upoteze balance, uanze kuona mema mabaya, uone mabaya mema, badala ya kusoma ndani ili uwe na analytic ability. Sasa watu wengi dunia wanakuwa too apologetic, kumbe ni ignorance ndio inatusumbua. Makosa mengi unabahatisha tu. Semina hiyo tunaokuwa nayo tarehe 27 tunakualika pia, tutaitangaza mwishoni hapa, tunakaribia kufunga ili tupate pia mwanga angalau. Itakuwa darasa kabisa. Watu wakija tutakaa moja kwa moja tunaanza darasa kama mwalimu ameingia darasani. Kwa hiyo wahi muda ule ili tumalize pia kwa wakati. Tarehe 27 Jumapili saa 9 hadi kwenye saa 12 tutakuwa tumemaliza. Bwana tujalie.
Amen.
Tujifunze pia hekima ikiwepo, ndugu mtazamaji, unajaza ulimwengu wako. Hekima tu. Mtu ukiwa na hekima, uwezo ukapitwa na mtu ambaye anakupenda. Kuna watu wanakupenda lakini ana uwezo wa wa kukuteka.
Hana roho ya uchawa.
Yeah, thank you. Sasa huyo mtu rafiki anakuwa sawa na mzazi anavyokuwa kwa mtoto wake. Awe mlemavu ni mtoto wako, awe na kasoro, awe ameathirika ni mtoto wako. Manake mkao wa mzazi, mzazi stahiki, kwa sababu sasa hivi pia wazazi wengine ni balaa. Mzazi mwenyewe haswa wa kwake ni wa kwake. Hiyo zana ndio maana inaletaga laana kwa watoto. Wazazi ni wale ambao anambeba mtoto wake kwa vyovyote vile, anajikojolea, anamsafisha, anajinyea, anamfanyia hiki, amemsomesha, kumpeleka shule hadi mtoto anakuwa. Mzazi yupo tu wakati wowote, lakini mtoto hayupo wakati wowote. Ndio maana mzazi anakuwa na mamlaka ya kumtamkia baraka au laana. Rafiki wako wa kweli ndiye anayestahili kuwa mume au mke wako. Mtu rafiki. Hatupingi watu wengine wanasapoti mahusiano na watu wengi, hatutaki kwenda detail, lakini mwanadamu balance itakuwepo, balance itakuwepo. Kuna upande mwingine utakwenda zaidi, manake hapo hatuongelee mtu rafiki, na ukiwa nao wengi shauri yako utajiju, lakini kiukweli mtu rafiki ukosee atakuwepo, upungukiwe atakuwepo. Bwana Yesu alisema kwamba mtu akicommit uzinzi taraka inaruhusiwa, lakini akaenda mbali akawaambia Musa aliwaandikia hivyo kwa sababu ya mioyo yenu migumu, lakini anayemtoa taraka anafanya vizuri, ila anayemsamehe anatenda vyema zaidi. Are you getting that? Kwa sababu utapendwa zaidi na yule uliyemsamehe zaidi. Yeyote uliyemsamehe unamdai. Hata majambazi, tunaona majambazi, watu katili, ukatili wao ni choice, ina maana wanadhamiri. Ndugu mtazamaji, anayekukosea unamdai, unayemkosea unadaiwa naye. Confusion nyingine tena hapa kwa ibilisi yule yule, utakuta mtu amekosea kabisa yeye, lakini anadhani amekosewa.
Baya jema, jema baya.
Wako wengi mno, hasa katika wanandoa. Kuna purukushani na vurugu hizi wanavyokwenda kudanganyana mahakamani, mnapoteza muda. Hakimu atafuata nia yenu, matakwa yenu, lakini baadaye mbeleni ni balaa. Uliyehusiana naye utahusiana naye tu, yeyote yule. Mnavunja ndoa, msio tena nyumba moja, lakini mtahusiana tu katika mawazo, hisia zako, kupitia watoto labda kama mlizaa. Yeyote uliyohusiana naye utahusiana tu hadi kifo, hata baada ya kifo.
Mtahusiana tu.
Si Ibrahimu alipokelewa na wakwake, Isaka alipokelewa na wakwake, na wewe hivyo hivyo. Tumefika mwisho kwa leo. Mtu rafiki ni huyo mtu ambaye kwa wakati wowote, kwa majira, kwa mapungufu atakuwa na wewe. Bwana tujalie Jumapili ijayo tulete sifa za huyo mtu yukoje, ili muweze kumdepict easy. Alafu ukiwa na dissect uwe na uhakika kwamba ndio mtu wa aina hii, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaotupenda haswa hatuna muda nao, hatuwataki. Wale ambao wanastahili kabisa kuwa rafiki hatuna muda nao. Judgment yetu ndio inatupotosha, hatujui tutamchuze vipi. Bwana tujalie Jumapili ijayo tumuongelee huyo mtu, kwani unamhitaji mtu wa aina hiyo ambaye yeye atakuwepo tu.
Uwe top, uwe middle, uwe down, atakuwepo. Mtu wa aina hiyo kumsoma ni kupona katika kuishi kwako. Tunawakumbushia ndugu mtazamaji, kama tulivyosema, hata ukwepe namna gani utahusika tu, mahusiano yapo tu, na uliohusiana nao utahusiana nao tu. Sasa tutajifunza tarehe 27 Jumapili katika semina maalum kuhusu uimara wa mahusiano. Karibuni nyote wenye nia ya kuishi vyema, tujifunze. Nilikuwa East Africa kule TV, wakawa na interview this week, wananiambia njooni, nendeni mkamsapoti dokta. Nikamwambia binti, wanisapoti? I'm not doing business ya namna hiyo, watanisapoti vipi? I'm blessed in life. Sasa mtu watanisapoti vipi? Eti nikamwambia wanakuja kujisapoti.
Wasapoti nini?
Yeyote unayekuja katika semina unajipenda, sio kama unampenda Dr. Elie, unajipenda. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu na taaluma aliyotujalia atupatie maarifa ya kukufikishia, kwani mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Na kweli tunaweka huru.
Mahusiano yanachanganya watu sana. Maisha yenyewe ni mahusiano. Ninavyoongea hapa, sauti hii inahusiana na koo, koo inahusiana na afya na inahusiana na ubongo, na kila kitu ni relativity. Uwe na mume, uwe na mke au la, uwe na watoto au la, uwe na kazi au la, wewe unahitaji kuelewa mahusiano. Ukihusika vyema, utaishi vyema. Tutaongelea kwa mapana yake, na kumbuka, mji kunisapoti, unakuja kujisapoti mwenyewe. Karibuni nyote. Brother Ezra ataweka poster pale, tutasoma detail zote ili tuelewe. Itakuwa Jumapili tarehe 27 hapo Lulu Social Hall Sinza, Mapambano Sinza hapo, and tutakuwa wote together kwa neema yake Mungu muumba wetu.
27 sina mapambano
Tutajifunza vyema. Ukiwa mfanyakazi mwanadamu wa kawaida, hujaingia katika mahusiano. Mahusiano sio ya mwanaume na mwanamke tu, mahusiano ni maisha. Ili upate promotion katika kazi, unahusika vipi na bosi na viongozi na watu wako wa chini pia. Namba ya kupiga ili upate access, uelewe namna ya kufanya booking yako ili ubook nafasi yako ni 0784 57 03 06. Pia 0754 57 03 06 ni namba hiyo hiyo, 0784 57 03 06, 0754 57 03 06. Naona Brother Ezra hajaweka tangazo tayari, ataweka muda si mrefu.
yataleka wewe
Tutaona hapa, tutaelewa namna gani ya kufanya mawasiliano ili tuweze kushiriki katika semina yetu maalum kwa mwanadamu yeyote ambaye amelenga kuishi vyema, kuhusiana vyema.
kabisa.
Kama tulivyokaa hapa sisi studio, kuna uhusiano hapa. Nakumbuka mara ya kwanza Brother Sasali nifanya wewe kipindi hapa, Jimmy ndio tulianza naye, wewe ulikuwa safarini. Sasa nikamuuliza ataweza kuniendesha vizuri? Akaniambia utaona mwenyewe. Pale tulikuwa wembamba bado. Akasema utamuona mwenyewe, yuko very good. Nilikuwa na wewe, yeye hakuwepo. Ulivyoendesha tu mara ya kwanza, umeme ulishika moja kwa moja. Relativity.
Relativity.
Yaani una relate na mtu kwa umeme ule unavyotembea papo kwa papo. Angalia hadi leo mwanetu Evans akiwepo, mara ya kwanza nilikuwa naogopa ataenda vipi, lakini kaenda. Leo tuko na Evans hapa, hata msipokuwepo tuna relate.
Relativity. Kipindi hicho alikuwa hana hata ndevu.
Sasa hivi ana ndevu.
Ana ndevu.
Relativity, ndugu mtazamaji.
Yeah.
Wakati Brother Ezra anatafuta tangazo, labda Brother Sasali una comment kidogo, swali maybe.
No, kwenye nilikuwa natafuta andiko la kwenye Biblia Kwenye yale ulikuwa unayazungumza, nikaenda kwenye Mithali 18:24. Yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Asante. Rudia hapo. Taja na mstari kabisa na sura.
Mithali 18:24. Yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Rafiki
Huyu mmoja tu, sio marafiki, wako marafiki.
Ndio yuko rafiki.
Yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Thank you. Yule ukiwa naye unajisikia uko salama.
Salama.
Hata ukiwa uchi, yeye kwake umevaa. Umepungukiwa, yeye kwake umejazwa. Ukiwa una shida, yeye ana sensi kwamba una shida, hauko sawa, analenga kukusaidia awezavyo.
Hauko sawa.
Na huyo mtu akiwa amebarikiwa unainuka. Tofauti na leo watu machawa, anachombeza mtu mwenye kipato ili ampe hela, anamtolea mambo, utainuliwa, Mungu amenionyesha tayari, wewe unakwenda mbali sana, analenga atapata chochote. Huyo sio rafiki. Ndio maana kumpata huyu ambaye amesomekana hapo Jumapili panapo majaliwa tutamsoma vyema.
Majaliwa kabisa.
Alafu kuna mwanangu amefungua Instagram page, kwa hiyo tuko compelled to do so. Brother Ezra, nadhani hii hapa itakuwa tayari kwa sababu nimekupa mwenyewe. Instagram page inaitwa The Voice of Wisdom 21.
Yes.
Nadhani inasomekana pale tayari.
Yes. Yeah. Imetokea.
The Voice of Wisdom 21. Hata tangazo la semina pia ukiingia hapo utaipata detail vizuri na hiyo poster, lakini namba tuliyotaja ili ya 0784570306 na 0754570306. Ukipiga hapo utapewa maelekezo yote. Towapenda daima. Kila leo tunawaombea, nanyi mtukumbuke pia kwenye dua, kwenye sala zenu, kwani kazi hii kuifanya vyema, msaada wa Muumba ni muhimu, la sivyo itakuwa sisi makapi tu. We love you. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani, umoja na mshikamano. Michakato yote endesha wewe, na amani idumishwe kama misingi yetu. Bwana Mungu ibariki East Africa Community na uongozi wake, Afrika na uongozi wake, ulimwengu wote, dumisha amani yako na familia zote zibarikiwe nawe. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili